Tunashukuru Abdalla Awadhi, ndiye msaada wetu mkubwa aliyeweza kutusaidia. Kabla yake tulikuwa tunanunua maji mtungi shilingi 50. Kukuja yeye saa hii alhamdulillah anatuletea maji kwa kiasi nafuu, lakini nayo mzigo ni mkubwa, umemlemea kiasi fulani, kwa sababu watu ni wengi, ardhi ni kubwa, Mokowe mzima hakuna maji.
Water for Life ni kampuni ndogo ambayo inaosimamiwa na ndugu yetu Abdalla Awadh katika eneo la Lamu West, na kampuni hii imesimama imara kuhakikisha imeweza kuwapatia maji wakaazi wa eneo la Mokowe na viunga vyake au na vijiji ambavyo viko karibu na eneo kama hili la Mokowe. Lakini changamoto ni kuwa hivi sasa kampuni kama hii imeanza kudhofika kupitia njia mbalimbali kiasi ya kwamba imeshindwa kuwapa maji wakaazi wa Mokowe, badala kwa hapo mwanzo ilikuwa ikiwapa maji wakaazi wa Mokowe, Magomeni na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tuwaomba wafadhili wetu kupitia AQ with Youth mushirikiane na ndugu yetu kama huyu ili tupate kuwapatia maji wakaazi wa eneo kama hilo.
Mimi ni mzaliwa wa hapa, kuanzia nizaliwe sijawahi kuona mfereji mpaka sasa hii ni mama watoto watano. Sisi kina mama tuko na changamoto kubwa sana, kama sio Abdalla Awadhi. Na saa hii pia mzigo unamlemea. Gari inaweza kuja leo ikakaa siku mbili tatu, kwa sababu mara dereva ataka kulipwa, maji yataka kununuliwa, gari inataka mafuta, gari imeharibika, hana uwezo. Wamama tunahangaika. Umejifungua na operation unabeba mtungi, umezaa salama unabeba mtungi, unanyonyesha unabeba mtungi, unamita unabeba mtungi. Kwa haya machache, ningeomba serikali ya kaunti, serikali kuu na mtu yeyote ambaye ana uwezo atusaidie, ama asaidie kwa malipo ya maji, mafuta, dereva, chochote kile ambacho anaweza.
Hii shirika ambayo ilikuwa anasaidia sisi naomba ile masaji yetu afike kutoka Rais Uhuru Kenyatta na wale wa NGO ambaye wako kwa chini ya serikali. Hiyo shirika, mtu yeyote ambaye anahudumia watu yake ama anajali maslaha ya watu yake, hiyo shirika asaidie. Kwa sababu gani? Milete gari kubwa sisi usiku na mchana. Hii maji ambaye sisi anatumia hauna ubaguzi wala hawana rangi wala hawana dini wala hawana ukabila. Huyu Abdalla ile kazi yake hatumii huyu ni kabila fulani na huyu ni Waislamu na huyu na Kristo, anahudumia watu ya Lamu, jamii ya Lamu. So mimi naomba serikali afike hata Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, huyu mtu serikali aandike budget abatie, na wale wa NGO ambaye iko kwa chini ya serikali. Mimi naomba serikali yetu ambaye anaheshimu watu yake aheshimu hiyo kijana yetu na aheshimu hiyo nini shirika ambaye anasaidia sisi, abatie hiyo mafuta. Huyu mtu asaidieni, abatieni nguvu, aendelee hiyo kazi yake, na yeye pia Mwenyezi Mungu asaidie, na sisi pia jamii nchi ya Kenya, Mwenyezi Mungu nchi ya tena kaunti ya Lamu arudishe salama, na watu washirikiane, wapendane, na kama undugu ni kama dada.
Leo mtusaidie jameni, tuko na shida ya maji. Shida yetu kubwa hapa Mokowe ni maji. Hatujakosa kitu ya kukula, kila mtu kitu nakausha ni maji. Saa hii dakika hii hatuna maji, watoto wanatoka shule, hatujapikia, tunakaa hapa. Tutafanya nini? Sisi kina mama tuko na shida. Mtoto kama hii, huyu kijana anaamuka saa hii ng'ombe yake tatu nne tano amekufa sasa kwa kiu. Ye mwenyewe mgonjwa, alipata accident, samani pikipiki yake namshotea. Saa hii pikipiki amekufa. Wakati amekufa accident, amekuwa mama yetu akakufa, yeye ndio hiyo, hakuna chochote msaada. Hata uwe Muislamu yoyote ama Kristo yoyote, tafadhali mtusaidie maji. Kilio yetu ni maji. Shirika hii vile Mwenyezi Mungu atamsaidia akhira na dunia, Mwenyezi Mungu atamsaidia naye. Jameni, msaidie hii shirika, kama ni mafuta, kama ni dereva, kama ni gari, gari zake ajili ya kushughulikia sisi imeharibika, inasimama. Tafadhalini Mtusaidie, saidieni hii shirika, msaidie gari yake aende.
Kwa majina Muhammad Bwana Mkuali, mimi ni imamu wa msikiti wa Ijumaa pale Mokowe mjini. Na matatizo ambayo kwamba tuko nayo zaidi ni mambo ya maji, na hakuna sadaka zaidi muhimu kama watu kuwapea watu maji. Afdalu sadaqa saqyu ma, sadaka bora zaidi ni mtu kumpa mtu maji. Na maji katika eneo letu la Mokowe imekuwa changamoto kubwa. Hata mashirika yamekuja kujaribu pengine kufanya visima, lakini wakichimbua visima vinakuwa ni chumvi, inakuwa ni shida kubwa, hatupati maji. Visima viko vimechimbwa vingi, lakini ni maji chumvi. Kwa hivyo hayawezi kutumika kwa matumizi ya mwanadamu, kunywa, kupikia, inakuwa ni shida. Yanaweza tumika kwa mambo madogo madogo, pengine chooni au kitu kama hicho. Lakini leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamtuma ndugu yetu huyu Sheikh Abdul akishirikiana na wenzake katika kampuni hii ya Water for Life, wameng'ang'ana wakajaribu vile wanavyoweza, wakaweza kutufikia maeneo yetu yote ya Mokowe tunapata maji. Licha Mokowe, hata Hindi Ward pia nzima inapata maji, mpaka kama alivyosema ndugu yangu, mpaka sehemu za Bodhai watu wanapata maji, sehemu ya Bargoni watu wanapata maji, kila mahali ambapo kwamba kuna shida. Maanake maeneo ya Lamu yote yana shida ya maji, maeneo ya Mokowe yote au Hindi Division yote yana shida ya maji, isipokuwa at least kidogo pale Hindi. Lakini eneo la Mokowe, eneo la Bargoni, eneo la huko Ndununi, wote wana shida ya maji, na hakuna shirika lingine linalofanya shughuli hii katika maeneo yetu isipokuwa Water for Life peke yake limekava hiyo maeneo yote. Na Water for Life ni kijikampuni kidogo ambacho kwamba chajisimamia wenyewe, hawana uwezo wa kutosha. Kwa hivyo tunaomba kwa wale ambao wanasikia sauti zetu kwa wakati kama huu, kama walivyozungumza ndugu zangu wote waliotangulia, kitu tunachokiomba ni namna gani tutamsupport Water for Life aweze kuendeleza huduma hii, kwa sababu gharama yake anaotupatia maji ni dogo. Watu wote wanauza maji, hakuna mtu anauza maji chini ya shilingi 30. Ni 50, ikija chini ni 30, lakini yeye hutupatia maji kwa shilingi 10 peke yake mpaka saa hii. Haijabadilika mpaka dakika hii. Lakini hiyo uwezo umekuwa ni juu kuliko gharama, imekuwa iko juu kuliko yani nafasi yake na uwezo wake. Unajua kila mmoja anaenda na uwezo wake. Kwa hivyo tunaomba wale wote ambao wanaweza kunyoosha mikono yao wakamsaidia kwa njia moja au nyingine, njia yoyote.
Kwa majina ni John Haron Kumala, mimi ni mchungaji, ni pastor. Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuweza kumpa moyo wa huruma ambaye amekuwa mdhamini mkuu wa maji katika kijiji chetu cha Kilimani A, B na hata kule Shemgamba. Kwa sababu nakumbuka wakati hata nimepata nafasi ya kuongea na yeye, namwambia sehemu fulani wanahangaika na anafika. So msaada huu wa maji si kwetu peke yake. Natumai ya kwamba gari hizi zimefika mpaka Bodhei Junction kwa sababu ya kuweza kusaidia maji. Lakini changamoto ambayo tunapitia kama wanajamii ni kwamba shirika hili ni la kibinafsi na haliwezi na halipati fedha kupitia sehemu yoyote ya usaidizi. Ni Mungu aweze kugusa mioyo ya watu ili kwamba wakaweze kuona ile madhila ambayo wanajamii wanapitia, akaweze kununua maji, akaweze kununua mafuta. Naye kampuni hii uwezo wake ni magari. Magari tunayoona hapa mengine hayako hapa kwa sababu ya kuharibika. Yameharibika, lakini kwa sababu ya ukosefu wa fedha gari hizo zimelala. Mimi natoa wito kwa sababu ya viongozi wetu, Katika kaunti yetu ya Lamu, ikiwa ni MCA, ikiwa ni MP, ikiwa ni governor, ikiwa ni senator, wote ambao wako hapa wanabiashara, muko hapa kwa sababu ya kugusa mioyo ya wale ambao wanaumia hasa kwa sababu ya ukosefu wa maji. Sisi sote ni mashahidi katika ulimwengu mzima na nchi yetu ya kwamba kiangazi kilichopita mifugo imekosa maisha, mifugo mingi imekufa, wanadamu wamehangaika kwa sababu ya ukosefu wa maji. Sisi kama wanakijiji wa sehemu hii, kama haingekuwa shirika hili la Water for Life, tungepata dhiki kubwa. Sehemu hii yetu ya maji, kwingine kuna connection ya mifereji lakini maji hayafiki. Kwingine maji yako ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hata kama ni ya chumvi tunasema ni asante, kwa sababu hayo maji tunatumia kwa mambo mengi. Lakini sehemu yetu tulio hakuna connection ya mifereji, hakuna maji. Maji tunayotegemea au msaada tunaotegemea ni shirika hili. Kwa hivyo tunakuomba wewe ambaye Mungu amekunusuru, Mungu ameweza kukubariki kwa njia moja au nyingine, ukiwa na uwezo, ukitununulia lita 100, lita 200, ukitununulia maji, wewe ni kufika tu katika sehemu zile. Tunayo sehemu ambayo tunakunywa mafuta kama shirika pale Gulf, ukiwa unaingia Mokowe kutoka Hindi, petrol station iko pale katika junction ya port. Wewe ezeka pesa yako pale, gari zitaenda kunywa mafuta.
Tunashukuru sana, tulikuwa na shida mingi, tulikuwa tunaenda kuchota na pikipiki maji, pikipiki ina cost pesa mingi, umeelewa, ng'ombe wetu, tulikuwa na changamoto nyingi, lakini Abdalla Awadh tangu huyu nani ajitokeze ametusaidia kwingi sana, kwa sababu madhiki mingi imepungua, changamoto nyingi zimeteremka. Tunaomba kwa saizi ako kwenye ups and down, kwa sababu ametuletea maji muda mrefu, ametufadhili muda mrefu, amefika mwisho, yani amefika yani kwenye mtitigo. Tunaomba uelimisha yeyote ambaye atajitokeza atuendelezee kutusaidia ili aweze maji kutufikishia. Maji ni uhai, tunaelewa kwamba maji siku zote ni uhai, bila maji hakuna boma. Maji ni changamoto kubwa hii area, umeelewa? Hii area ya Mokowe changamoto kubwa ni maji tangu jadi muda mrefu, lakini Abdalla Awadh amekuja kutufungua macho, ametuletea maji, lakini saizi ako kwenye ups and down, na hivi amekuja kutuelezea, lakini tunaomba uelimisha yeyote ambaye ako kule nje aweze kujitokeza ili kutusaidia mafuta, kutusaidia kwenye kulipa maji.